Naye ana. Wacha tu tumtetee, lakini James Orengo. James Orengo, wacha tumtetee, lakini maendeleo James Orengo hana. Yeye kile anajua kutetea ni chama. Mimi nataka niambie James Orengo hivi. Uliza hiyo swali yako bwana.
Endelea, bro.
Moshi debate.
Mr. Speaker, sir.
Huyo unajua ni mtu wa Siaya.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa member mwenye kwa floor, maybe sio member atoke Siaya Mr. Speaker. Mimi Moses Jakababa, mimi natoka Siaya. Mr. Speaker, Siaya kuna maendeleo.
Bongo.
Hata juzi Mr. Speaker, roundabout ya Siaya. Mr. Speaker, Orengo amefanya maendeleo mpaka saa hii roundabout ya Siaya imetengenezwa saa hii. So Mr. Speaker, mwenye anaongea anatoka Homa Bay Mr. Speaker.
Hata tutembea.
Anatoka Migori, Homa Bay Mr.
Mimi natoka Mabei.
Speaker. So hatuwezi kubali sisi watu wa Siaya tunaambiwa na stadium imejengwa, roundabout iko iliisha.
Stadium imeisha. Stadium mane macho stadium mane bwana. Mimi nataka kusema hivi. James Orengo amejua hakuna kitu amedeliver, ndo kwa sababu amerudi kwa wananchi atetee wananchi. Na sisi tutaamua kumsaidia, hatuna shida, tutamsaidia. Mimi nataka watu niambie watu ODM. Na mmesikia yule jamaa yetu sijui Obungo Owich sijui Owich Kongulu. Ati yeye pia anaongelea kwa James Orengo. Bwana Owich Kongulu, wewe umejulikana wakati wa maandamano tu hapa. Wewe hujulikani. Unajua Raila Amolo Odinga mtu mwenye ametegemea ni James Orengo peke yake. Ukiangalia James Orengo, ukifika wakati election, James Orengo anakufunga na Raila. Owich Kongulu wewe hujulikani hata kwa ODM. ODM hiyo Owich Kongulu mimi ndo nimempatia.
Ubungo vitu huchu ngulu ni nini?
Mimi ndo nimembadilisha jina. Owich Kongulu, mimi nataka nikuambie. Wewe huwezi pipanishwa na James Orengo. Kwa sababu sasa Raila akisema ameachana na siasa, maybe James Orengo ndiye anaweza baki ni kama kingpin wa Jaluo, sioni mtu mwingine. Ni James Orengo, hakuna mtu mwingine.
Order, order, order.
Hakuna mtu mwingine anaweza baki na hiyo chama ya ODM. Hakuna. James Orengo ndiye anajua kila kitu ya ODM. Hata upige kelele, James Orengo anaweza baki na James Orengo peke yake, hakuna mtu mwingine. Mimi nataka nikuambie, wakati watu wa 7, wakati watu wa 7, wakati watu wa 7, Martha Karua kama amekatalia nani atangazwe, James Orengo mtu mmoja huyu ndiye alitoka nje akaambia Kivuitu, kama utatangaza Raila Kenya inaharibika, na siliharibika.
Ati nani? Hapo nayo umejikosea bwana. Ai.
Siliharibika. Mimi nataka niambie chama ya ODM, kama wewe unajua unakula sasa, mnataka kudharau James Orengo, wachaneni na James Orengo. Sisi tunatambua James Orengo na Raila Odinga peke yake. Hao wenye wamebaki ni cartel. Na mimi nataka niambie watu wa ODM, saa hii mnadandia mgongo ya Raila kwa sababu mnajua Raila ako. Siku Raila atawacha siasa, nataka nikuambie Nyanza, mtakimbia bila viatu kwa sababu nyinyi hakuna kitu mnatufanyianga. Ati nyinyi mmetegemea Raila aseme tupige ati suit. Siku Raila atatetea kwa siasa na kuambia utaenda mama yako na baba yako akupigie kura. Sisi tuwezi kubali wananchi wanateseka, alafu wewe unasema Ruto tano hati 10 tena. Na kuambia wewe unasema Ruto 10 bila break, huna hata kura, huna hata ID. Ruto ataingia na mdomo yako. Huna hata ID, hata hujui ID iko na namba ngapi. Mtu akikuuliza ID iko na namba ngapi, unasema ati iko na 20. Mimi niko na ID, naweza toa, wewe ndio una. Nikiongelea mambo ya Francis,
Order, order, order.
anaitwa Francis sijui Pope. Nataka niambie Francis Pope umefanya mzuri kwa kufa. Mimi nataka nikwambie Mungu umefanya kitu mzuri. Kama mtu tulikuwa naye kwa hii inchi mzigo ni huyo Pope. Huyo jamaa ndiye alileta mambo ya kukulana nyuma, ati mwanaume akule mwanaume mwenzake. Yeye ndiye alileta. Umefanya mzuri ukakufa. And you rest in peace.
Pieces.
Ati unapata ati mtu anaambia mwanaume mwenzake ati nimekupenda. Unapenda matako ya mwanaume mwenzako. Huyo Francis Pope ndiye alileta hiyo maneno. Alidanganya fathers ati wasioane. Saa hii wao mafathers wana watoto. Yeye unafanya mtu akuwe shoga.
Na kuambia wewe kufa polepole, uzikwe. Hata ungezikwa ungechomwa. Sisi tuweze kubali unatuletea mtu anatamani mwanamume mwenzake. Ati wewe unaona matako, ukiona matako ya mwanamume mwenzake kitingiko unasema hii ni ugali sosa. Wewe Bob kufa polepole, wewe kufa tu. Tumekubali. Wewe kufa tu uzikwe. Sisi tuweze kubali atuone tamani mwanaume mwenzako. Na wanawake, wewe ukitamani mwanaume mwenzako na mwanamke, mwanamke ataenda wapi? Nani atakula mwanamke? Bwana, sisi tuweze kubali vitu kama hizo. Wacha aende. Asanteni.
Bwana ne man namba. Bwana osamia ga namba ka. Eh? An mana ga namba 4 ka.